Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote ni washukuruni sana waandishi wa habari, sio tu kwa kuja leo, lakini kwa mara zote kuwa tayari kufanya coverage ya event zetu kama Simba, lakini kinamna ya pekee kwa coverage yenu kubwa sana ya wiki iliyopita iliyohusu Kibegi. Kwa kweli mlitisha sana kama Kibegi, kwa kweli tunawashukuruni sana. Jingine la pili, ningependa kuzungumzia mpango tukielekea kwenye wiki ya Simba na kisha siku ya Simba Day. Kimsingi Simba inatoa uzito mkubwa sana kwenye wiki ya Simba, kwani ni wiki ambayo klabu hii huwa inarudi kwa ajili ya jamii na kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wiki hii ni wiki ya utambulisho wa wachezaji wetu, ni wiki ya mashabiki wa Simba kutoka kifua mbele na kufurahia timu yao bora kabisa, lakini pia ni wiki ambayo Simba itarudi kwenye jamii na kwenda kutoa misaada kwenye jamii na kwenda kutoa damu. Nadhani hili pia Ahmed atazungumza kwa kinaga ubaga vitu gani vitaenda kufanyika, lakini wiki ambayo Simba itarudi kwa jamii. Lakini pia kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Tushukuru kwamba kambi yetu ya Uturuki inaendelea vizuri sana na wote mmeona matokeo ya jana ambayo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 na mechi ilikuwa nzuri. Nadhani mmeona clip ya mwalimu akizungumza maendeleo mazuri ya klabu yetu kule Uturuki. Nikirudi kwenye matukio yetu haya makubwa mawili ya Simba Week na Simba Day, eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Kinamna pekee nikimalizia kuzungumza katika level ya juu au ya kimkakati, ili nimpe Ahmed Ally ili aweze kuingia ndani kwenye maelezo ya wiki ya Simba na Simba Day. Niwashukuru sana washirika wetu wakubwa kwenye wiki hii ya Simba ambao ni CRDB Bank, lakini pia kuna washirika wengine wakubwa ambao wataingia kadri siku zinavyokwenda. Wote mnatambua Simba iliingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na benki ya CRDB ambao wao account za Simba zinapatikana kwa mashabiki tawi lolote lile la Simba, lakini pia account za watoto na wakina mama, na account hizi tayari zinafanya kazi. Pia NMB ambao nao bidhaa zetu zote za Simba ambao ikiwemo Simba account, account ya watoto na wakina mama, nao wiki hii watahusika kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata huduma hizi, na tujue wazi kwamba huduma hizi zitaambatana na bima ya maisha, lakini pia kutakuwa kuna mikopo ambayo inawezeshwa kupitia simu na njia nyingine ambazo taratibu za mabenki haya watazifuata. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki yenye shamra shamra kubwa, na jingine ambalo ningependa kulielezea wazi ni eneo la kumbukumbu maalum za Simba, na hili tutalifanya kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kwenye siku ambayo Makumbusho ya Taifa wataweka onyesho la Simba Sports Club. Lakini wiki nzima watu ambao watapenda kutembelea makumbusho wanaweza wakaenda kwenye eneo hilo wakaona kumbukumbu mbalimbali ya timu yao wanayopenda sana ya Simba. Nipende kusema wazi kwamba wiki hii tumeibatiza kuwa ni wiki ya unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Week, unyama Mwingi. Simba Day unyama mwingi. Kwa nini unyama mwingi? Unyama mwingi inawasilisha vitu vingi sana ambavyo vitatokea ndani ya wiki hii. Kwa niwashukuru na naomba nimpe kwanza fursa Buberwa azungumze ili Ahmed yeye aende kuingia ndani kutuelezea vitu vingine vingi sana. Timu gani, bei, burudani. Kwa Ahmed ana mkoba mkubwa tu, una vitu vingi sana. Buberwa, naomba kwa jinsi nilivyokaa hapa, nadhani jambo la busara mimi nikikupisha ili hizi mic umeona zivyo nyingi. Tukianza kuhamisha tukachukua dakika 10.
Yeah.
Mimi nikupishe uje hapa kisha tutampisha Ahmed ili aweze kuendelea. Asante sana.
Mengi yameshaelezwa kuhusiana na tukio hili, lakini sasa tunakwenda kueleza kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya na matukio gani ya kipekee ambayo tunakwenda kuyafanya katika wiki yetu ya Simba ambayo kwa nafasi kubwa kabisa tunashirikiana na benki ya CRDB. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ambayo tayari CEO ameshaitaja ni unyama mwingi. Unyama mwingi una taswira pana, lakini lengo letu ni kusema ya kwamba mwaka huu ama msimu huu ni msimu wa Simba Sports Club. Unyama mwingi maana yake ni usajili mzuri, unyama mwingi maana yake ni tamasha kubwa, unyama mwingi maana yake ni kwenda kutimiza malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea msimu huu, na malengo hayo ni kuchukua mataji yote ya humu ndani pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ndiyo concept nzima ya unyama mwingi mpaka unamwagika. Siku yetu, wiki yetu ya Simba itazinduliwa rasmi tarehe 29 ya mwezi huu wa 7 na itaenda mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kutakuwa na matukio kadha wa kadha ikiwemo kuchangia damu, na katika hili zoezi la kuchangia damu ambalo Simba ndiyo waanzilishi wa programu hii ya kuchangia damu, safari hii na kama ambavyo ilikuwa ikifanyika mara zote, safari hii tunahitaji kulifanya kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, nchi nzima. Wakati viongozi wa makao makuu wakifanya zoezi la kuchangia damu katika siku ambayo itatajwa na eneo ambalo litatajwa, tungependa kuona matawi na mashabiki wa Simba nchi nzima wakishiriki zoezi hili. Inakuwa ni siku ya taifa ya kuchangia damu. Kila tawi la Simba, kila shabiki wa Simba, kila kundi la WhatsApp la Simba watakuwa na jukumu la kuendesha zoezi la kuchangia damu. Chagua hospitali ambayo ipo karibu yenu, nendeni mkachangie damu. Simba tumejiwekeza sana kwenye kurejesha kwa jamii. Hatuna uwezo na haiwezekani tukasema tuchange fedha tuipe jamii, lakini jamii inatuhitaji sisi kupitia damu yetu. Kwa hiyo wana Simba popote pale tulipo, siku ambayo tutaitaja itakuwa ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Nchi nzima wana Simba wajitokeze katika maeneo yao kwenda kuchangia damu. Lakini vile vile katika wiki hii kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii, kufanya usafi kwenye masoko, kwenye mastendi, kwenye mahospitali, eneo lote ambalo wanasimba wa eneo husika watachagua kwenda kufanya usafi. Lakini kama zahanati yenu ya kijiji, shule yenu ya hapo mtaani, chochote kile kinahitaji marekebisho, kinahitaji kufanya maboresho, basi tunawaomba na tunawaagiza wanasimba kila mmoja katika eneo lao, kwa maana ya tawi, kwa maana ya mtaa, kwa maana ya group la WhatsApp, waende wakafanye maboresho. Huku makao makuu tuna project mbili: kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini vile vile kuchangia ujenzi wa wodi ya hospitali visiwani Zanzibar. Kwa hiyo na wanasimba wengine katika maeneo yao ambako kuna hospitali, kuna shule, inategemea na uhitaji wa eneo husika, waende wakafanye hilo jambo. Kila tawi, kila kundi litakalofanya activities yoyote, tunawaomba wawe na wapiga picha wazuri.
Wapige picha zao, tutawapa namba, watume matukio yao, na sisi kama Simba makao makuu tutawatangaza kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini ndani ya wiki ya Simba tutakuwa na siku maalum ya kutembelea mashujaa wetu wa Simba, malegend mbalimbali ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Hapa tunazungumzia viongozi, tunazungumzia wachezaji. Yoyote ambaye amefanya kazi kubwa ya Simba Sports Club, kutakuwa na siku maalum ya kuwatembelea katika maeneo yao kwa ajili ya kuwashukuru, kuwatambua na kuendeleza kudumisha historia yao. Lakini kutakuwa na siku vile vile ya kuwatembelea wazee wa Simba Sports Club. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na Simba tuna wazee wetu, na tayari mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu ameshaanza zoezi hilo. Weekend iliyopita alimtembelea mzee Makamba. Hili litakuwa ni zoezi endelevu ndani ya wiki ya Simba. Kutakuwa na siku maalum tunawatembelea mashujaa wetu. Wapo wana Simba wengi katika maeneo mbalimbali ambao wamewahi kufanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo wana Simba katika eneo lenu, kwa mfano Simiyu, yupo mtu ambaye aliwahi kuchezea Simba, basi mna jukumu la kwenda kumtembelea shujaa huyo na kuonesha kwamba tunatambua kazi kubwa ambayo aliifanya ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Lakini vile vile ndani ya wiki hii ya Simba, hii ni siku, yani ni kama tunauanza mwaka mpya hivi. Kuna mwaka wa fedha wa serikali, kuna mwaka wa kila kitu, na Simba tunakuwa tuna mwaka wetu. Tunapoelekea kwenye Simba Day tunakuwa ni mwaka mpya wa Simba. Yapo matawi mengi nchi nzima ambayo mengine yameshachoka choka, bendera zake zimepauka, zimechanika. Kuelekea kwenye mwaka mpya wa Simba, tunawaagiza matawi yote ya Simba kuyaripea, kuyarekebisha matawi yao, kupaka rangi matawi yao, kubadilisha bendera na kuweka bendera za kisasa zenye muonekano mzuri. Timu yetu ni timu kubwa barani Afrika, ina wadhifa na ina jina kubwa, na hivyo tungependa huu ukubwa tulionao ambao umeanzia huku juu ushuke mpaka chini. Yaani mtu akiona tawi la Simba liakisi ukubwa wa Simba Sports Club. Sio mtu anapita kwenye tawi la Simba anakuta katawi kamechoka, kamepauka, bendera zimekuwa nyeusi badala nyekundu. Kusema kweli, tuwaambie tu wana Simba kwamba tunahitaji maendeleo haya ambayo Simba tunayo ya unadhifu tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao utamalaki mpaka kwenye matawi yetu. Kwa hiyo niwaombe na tuwaagize ndugu zetu wana Simba kuelekea kwenye mwaka wa Simba, mwaka mpya wa Simba, ni lazima matawi yetu tuyafanyie marekebisho, tuyafanyie repair, yafanane na hadhi ya Simba Sports Club. Lakini vile vile kuelekea kwenye Simba Day, kwenye Simba Week, mara nyingi huwa tumekuwa tukifanya uzinduzi kwa ajili ya kuzindua hamasa kuelekea kwenye siku yetu. Na mwaka jana kama mnakumbuka, tulifanya uzinduzi mkubwa sana Mbagala za KM na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Safari hii tunakwenda kufanya uzinduzi katika eneo la Buza kanisani. Kwa hiyo tuwaalike matawi yote ya Simba jijini Dar es Salaam na maeneo ya jirani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, siku ya Jumanne, tunakwenda kuizamisha Buza yote, kuanzia Buza kanisani, kwa Mama Kibonge, kwa Mparange, kwenda mpaka Mbagala huko yote, Tandika, Yombo, wote tunajikusanya, tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea katika maeneo ya Buza. Na shughuli yetu itaanza majira ya saa 4 mpaka hapo tutakapomaliza. Tunataka kufanya uzinduzi mkubwa na wa kihistoria ili watu waone ya kwamba kama uzinduzi utakuwa ni bab kubwa namna hii, je, Simba Day yenyewe itakuwa ni ya kiwango kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo wana Simba wote wa maeneo hayo ya jirani na Buza wajiandae, tunaipeleka Simba Buza. Kwa nini Buza? Buza kwanza ni sehemu lenye watu wengi zaidi, lenye watu wengi sana. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wengi wanatokea maeneo ya Buza. Wale ndio ambao huwa wanajichangisha, Wanaanza safari, wanakwenda Benjamin Mkapa. Ni lazima na sisi tuoneshe na kutambua thamani yao kuwapelekea Simba katika maeneo yao. Kwa hiyo kispika rasmi kitazinduliwa Buza kanisani. Maandalizi yameshaanza, vikao vimeshaanza. Kama ambavyo mnajua Simba ni watu wa kuplan mbele zaidi. Kwa mipango yote inakwenda vizuri, tunakwenda kuizamisha Buza siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mnakaribishwa. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi, tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanasimba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Whozu kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu. Cha mwisho ni kuhusiana na kiingilio ama viingilio, na hapa kumekuwa na interest kubwa zaidi, watu wakitaka kufahamu viingilio vitakuwa kiasi gani katika siku hiyo. Sisi tuseme tu kama Simba Sports Club, pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha kupitia tamasha la Simba Day, na ndio kazi ambayo tumepewa sisi management kuitafutia Simba fedha kwa ajili ya kujiendesha, lakini ukweli ni kwamba lazima tuzingatie na kujali maslahi ya watu wetu. Ubora wa tamasha na ukubwa wa tamasha ni tamasha kuwa na watu wengi ndani ya tamasha hilo, na ndio maana tunafanya kazi kubwa kutafuta watu kama CRDB kwa ajili ya kuja kutusaidia kuendesha matamasha kama haya. Hii inatusaidia kuwapa wepesi zaidi mashabiki wetu waweze kumudu viingilio, waweze kuja uwanjani. Pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha, lakini kikubwa zaidi tunahitaji wanasimba wapate furaha siku hiyo. Tunahitaji wanasimba waje kwa wingi siku hiyo. Rekodi yetu mwaka jana tumejaza uwanja saa 7 kamili mchana. Rekodi yetu mwaka huu tunataka kujaza uwanja saa 6 kamili mchana. Na kwa wanasimba hilo linawezekana, wala hakuna shida hata kidogo. Ndiyo maana tumeweka bei ambazo Simba tutapata faida, lakini kama haitoshi wanasimba watapata burudani. Sisi tunajali zaidi furaha ya wanasimba, tunajali zaidi maslahi ya wanasimba. Na hili tamasha sio la Mohamed Dewji, wala sio la Try Again, wala sio la Kajuna. Hili tamasha ni la wanasimba, hili ni tamasha lao, ni Simba Day. Kwa hiyo lazima tuweke viingilio ambavyo wanasimba watakwenda kunufaika kwenye tamasha hilo, kiingilio ambacho kila mwanasimba atamudu kuingia na kwenda kuifurahia Simba yake. Hii ni sikukuu, sikukuu kila mtu anatakiwa kufaidi. Ndio maana Waswahili wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Yaani siku ya sikukuu ndio siku pekee ambayo kila kiumbe kinahitaji kufaidi, na siku ya Simba Day ndio siku ambayo kila mwana Simba anahitaji kufaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo tunaamini kila mwana Simba atamudu kuingia uwanjani na kuja kuifurahia Simba yake. Naomba mzigo kibegi.
Tusimame sio? Unikabidhi.
Jamani, namkabidhi rasmi Ahmed Ally
Rabbaika
vitendea kazi. Sasa humu ndani inabidi hiki kibegi kimepeleka jezi mlima Kilimanjaro. Lakini humu ndani ya hiki kibegi pia kuna shughuli nzito ya wiki ya Simba. Ukiamua unaweza kuonyesha.
Nionyeshe.
Nionyeshe.
Au twende mlimani.
Twende mlimani tena.
Bana, hivi ndivyo viingilio vya Simba Day. Dunia ione. Mmeona? Kibegi cha kwanza zima tamasha. Kibegi cha pili kinakwenda kuzima roho za watu. Viingilio vya Simba Day.